Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, ni kushukuru wewe ambaye unazidi kutufuatilia Swiratwa Online TV, lakini pia niendelee tu kukusitiza katika usiku wa waungwana tarehe 21 mwezi wa 10 2023 pale Swiratwa Mustaqima. Leo nipo uwe katika madrasa hii Safinatun Naja, ambako jana tumeona baina ya Sharifa Rahman lakini pia na Zainu jana katika maagano, lakini pia mtihani ukatokeza baina ya ndugu zetu hawa Sharifatur Rahman kutoka Dar es Salaam, baadhi ya vitu ama vifaa vyao, mali zao kuweza kuibiwa vikiwepo darasani na mlango wao kuweza kuvunjwa, mlango wa chuo cha Safinatun Naja. Tupo na kiongozi, tunataka kufahamu mwanzo wa tukio lakini pia mwisho wa tukio, wao kama viongozi nini ambacho wamechukua hatua ama niseme uamuzi ama yale ambayo yaliyokuwa bora, nini sasa kinafanyika. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema.
Alhamdulillah.
Khairi kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa.
Ndio.
Kila kitu kinaenda sawa kwa uwezo wa Allah.
Sawa sawa. Poleni kwa mitihani mkiwa kama wenye shughuli lakini pia kwa wageni wenu.
Tushapoa maana mitihani imepangwa na Allah ndiye mwenye kupanga mitihani yake. Japokuwa mitihani mingine inakuwa inatoka duniani.
Sawa sawa.
Na
labda sasa hembu tupe taarifa kuanzia mwanzo wa tukio ilikuwaje mpaka uamuzi sasa, niseme nyinyi kama viongozi hatua gani mmeichukua baada sasa tukio hili limefanyika?
Ya, swali lako zuri. Mpaka sasa kwanza tunaweza kupenda tusema kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kinaenda sawa kwa uwezo wake, kwamba hatuwezi jua watu walikusudia jambo gani, lakini kwanza tumetengeneza mazingira kukaa na ndugu zetu vizuri na kufahamiana, na mpaka sasa ndugu zetu wa Sharifa tuko nao vizuri na bado wapo katika mji huu. Alhamdulillah bila amina, jambo la kumshukuru Allah kwanza, kwa sababu kwanza udugu, kisha vitu vingine vinafuata, vitu baada. Kwanza udugu. Nashukuru udugu wetu uko sawa mpaka sasa, hakuna tatizo lolote lilotokea na ndugu zetu. Kwa hiyo kwanza tuna uwezo wa kusema kumshukuru Mungu, kusema alhamdulillah rabbil alamin. Na jambo lingine, mpaka sasa tupo katika uchunguzi na tunaamini serikali yetu ya Zanzibar ina uwezo wa kufanya kila jambo likaenda sawa, kwa sababu kubwa kuachia serikali, serikali ndio yenye uwezo mkubwa na yenye nguvu kubwa. Haya mambo mengine yote yanaenda kwa uwezo wa Mungu. Ya, tunaamini serikali yetu Mwalimu Mwinyi itafanya vizuri, kwa sababu taarifa zishafika ofisini, taarifa zishafika ndani ya serikali, basi inshallah kila kitu kitaenda sawa kwa kutumia serikali yetu, na tunaamini kitaenda vizuri kabisa.
Kwa taarifa mara ya kwanza tulivyoipata tunaona kwamba mlango unasemekana kwamba ndio umevunjwa. Hii nayo iko
Ya, kwa mazingira, kwa sababu tulikuwa katika shughuli watu wote na tulitarajia kwamba tupo kwa ajili ya kumswalia Mtume, hakuna watu ambao walokuja kwa ajili ya ubaya. Kumbe kuna wengine wenzetu walikuwa kuja kwa ajili ya Mtume, walikuja kwa ajili ya safari zao kama hizo zilizokusudiwa. Ni kweli mlango wetu kama tunavyoona, vijana walikuwa wamefanya vibaya, wamekata kitasa na mlango uko vizuri, madhubuti, mlango safi kabisa, ila walikusudia vibaya, wakautani na kuzibua, kuingia ndani kufanya habari zao kama walivyokusudia. Ya, kweli tuna majonzi na tuna msiba mzito kwa ndugu zetu, kwa sababu walikuja kwenye furaha, mwisho wa siku wanaondoka na majonzi baadhi, lakini inshallah kwa uwezo wa Allah kila kitu kitakaa sawa na kila mtu atakuwa atarejeshiwa kitu chake.
Taarifa hii kwa vijana hasa wa madrasa, hasa Sharifatur Rahmani, baada ya tukio kulipata, labda taarifa yao ama hamasa yao kubwa ilikuwa ni ipi?
Kikubwa unajua jambo linapotokea hasa tatizo kwa wanadamu, lazima kila mtu atakuwa na puzzle kwanza mwanzo. Lakini mwisho wa siku baada ya kukaa chini na kuelezana, nafikiri kila mtu amefahamu na viongozi wenzetu tumefahamiana. Nina imani kwamba kila kitu kiko sawa mpaka sasa. Kwa kama kuna sitafahamu zingine zinakuja, hilo alipo, sisi tuko vizuri na tunafahamiana vizuri na kila kitu kitaenda sawa kwa mashirikiano baina yetu sisi sote wawili.
Labda wito wako kwa jamii lakini pia kwa Waislamu kuhusiana na masuala mazima kama haya ambapo tunakutana katika maagano ama makaribisho ama shughuli kubwa, kuna watu ambao wanakuja katika mazingira kama haya, wito wako sasa kwa jamii lakini pia kwa Waislamu uko vipi?
Wito wangu kwa Waislamu na jamii nzima, hususan katika mji wetu wa Zanzibar, kwa sababu mambo kama haya ni mapya yanakuja na taarifa hizi ni mpya, ila tuseme kwamba wale ambao wanaokusudia ubaya katika swala zuri ambayo watu wamekusudia kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tutakuwa tunafanza dua zito kwanza kabla ya mambo yote, ili Allah akijalia mtu ambaye alokusudia ubaya Basi ubaya wake umrudie mwenyewe.
Sawa sawa.
Na mengine pia tutafanya kiserikali zaidi, kwa sababu tushauriane na tusiane kama vyuo. Taratibu imeanza mwanzo, matatizo yameanza Safina tunaja, basi na wengine wawe makini zaidi katika jambo kama hili.
Sawa sawa. Nikushukuru mwalimu.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, mwalimu ndivyo ambavyo hivyo anavyomalizia kwa kuweza kuzungumza, hasa kutia hamasa yake ama ushauri kwa jamii yetu hii ya Kiislamu, hasa katika masuala mazima ya kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anahusia pale ambapo tunapokwenda katika masuala haya ya kwenda kumswalia kiongozi wa umma, basi tuwe na nia moja tu kwenda kumswalia kiongozi wa umma, sio jambo lingine, kwa sababu sisi sote Waislamu na tunaenda katika viwanja kwa ajili ya kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bado nipo hapa, nitazungumza pia na kiongozi kutoka Sharifatur Rahmani kuweza kujua naye nini ambacho anakizungumza kuhusiana na tukio hili. Nikukumbushe tu, langu jina ni Ramadhani, nyuma ya kamera ni Mbape kutoka hapa hapa, ambaye ananipendezesha mpaka kufika hapa. Lakini zaidi nikukumbushe, bado tunakuhusia kwamba usiku wa muungwana basi ni tarehe 21 mwezi wa 10 2023 pale Swiratwa Mustaqima. Tunasema mpendaye, kuna jambo adhimu kabisa wewe muungwana, basi ndo wakati wako wa kuja kukutana na waungwana wenzako inshallah. Mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, nipo na kiongozi Sheikh Adamu ambaye ni kiongozi kutoka Sharifatur Rahmani, katibu, na tunazungumza naye. Asalamu alaykum mwalimu.
Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema kabisa.
Kwema.
Kwanza pole kwa majukumu, lakini pia pole kwa mtihani ambao umewakuta.
Si tushapoa.
Ndio.
Yote ni matakwa ya Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Mungu ndiye anaipanga. Japokuwa tuliyasikia mengi kabla hata hatujaja huku. Mengi sana tuliyasikia. Lakini kwa taarifa za chini chini nasemekana vipo vita ambavyo vinafanyika ili mradi tu kati ya Sharifa na Safina wasiweze kuwa pamoja. Kwa hiyo watu wanafanya kila aina ya fitna ili mradi tu mmoja hapo aonekane mbaya kwa mwenzake ili tuweze kutengana.
Sawa sawa.
Lakini Safina ina uongozi thabiti, Sharifa ina uongozi thabiti. Sisi kwa kifupi tumepokea kwa huzuni kwa sababu hatukutegemea. Kwa sababu Jumamosi tulikuwa ziara, Alhamisi kwanza tulikuwa kwenye makaribishano. Tuliacha vitu vyetu ndani, tulifunga mlango, lakini tumekuta vitu vyetu salama. Jumamosi shughuli imefanyika kama mita 15 au mita 20 ziara ilipofanyika. Na tuliacha simu, tuliacha kila kitu. Na tumerudi siku vitu vyetu tumevikuta vyote viko salama. Jana tu.
Kwa nini iwe jana?
Kwa nini iwe jana? Baada ya Zainu kuja. Kipindi tunapiga kaswida kule tupo juu, tunakaribia kuzima, kuna watu walikuja kuitwa bwana kule wenzenu wamevunja mlango. Na kipindi ambacho tunaambiwa wamekuja kuvunja mlango, tumeambiwa kabisa na kuna wengine wamevaa kanzu. Wameingia ndani, watu wamewaona ila sura ndo hawazijui. Wala sasa tumeona kabisa wamevaa kanzu, wamevunja mlango, wameingia ndani kweli, wamechukua simu, wamechukua baadhi ya vitu. Kwa watu kuna zawadi zao walikuwa wamenunua, wamechukua, wamebeba. Ila tu mimi niwaambie kwa vitu ambavyo walikuwa wamevichukua, kama hao ni taasisi ya Kiislamu, basi ipo siku inshallah Mwenyezi Mungu atatukutanisha kesho akhera na atatuonyesha kwa yale yote walikuwa wameyafanya.
Labda katibu, hapo ambapo unazungumzia watu walivaa kanzu, hasa unahisi kwamba ni nani? Lakini tukiangalia kwamba Zainu wakati mnapiga nyinyi, Zainu walikuwa barabarani ambako walitulia kwa utulivu wao. Labda hii kanzu haikuwa kigezo cha watu kuvaa au wezi kwa ajili ya kuja kufanya hilo tukio.
Kwa hilo turudi kwenye aya moja inayosema kwamba wala tajassasu wala yaktabu ba'dukum li ba'd. Sisi hatuwezi kumdhania mtu na wala hatuwezi kumchunguza mtu, hatumdhanii mtu kwa sababu kudhania ni madhambi. Kwa hiyo hatuwezi kuwadhania kwamba ni Zainu, hatuwezi kuwadhania labda si chuo fulani au chuo fulani, ila tu wahusika waliofanya tendo hilo, kwa taarifa zilizopatikana kwamba kuna wengine waliingia walikuwa wamevaa hadi kanzu. Sasa hatuwezi jua ni watu wa design gani, watu wa aina gani. Walivaa vipensi na wengine wamevaa kanzu.
Bi maana ni wauni.
Siwezi kutafsiri kwa haraka haraka kama ni wauni. Wanaweza kuwa wauni, wanaweza kuwa pia ni watoto wa chuo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi sina majibu kamili. Ila tu tunawaambia tunaidhalilisha dini yetu. Kwa sababu hii sehemu ni kama msikiti. Unapokuja kuvunja sehemu kama hii afu unakuja kuiba, kama sasa umeenda kuiba msikitini. Unatarajia nini wewe kwa Allah kesho? Alafu ni mtoto wa Kiislamu. Unaweza ukachukua labda unawakomoa Safina au labda unawakomoa Sharifa, kumbe hakuna. Sisi tukomoi wala Safina wakomoi. Sisi tuhakikishie tu Wafanye fitina zao zozote wanazoweza kuzifanya, walete maneno yao yote wanaweza kuyafanya. Sisi na Safina bado tutakuwepo kwa pamoja.
Sasa labda vitu vingapi ambavyo vimeibiwa hasa unapozungumzia simu?
Simu asilimia kubwa sana watu wanalalamika simu zao, simu ndo zimechukuliwa.
Kwa idadi labda ziko ngapi?
Simu kama 6 hivi ambazo zimechukuliwa. Na kuna perfume, kuna mtu alituma mzigo wa perfume, aliagizwa perfume 15 mpya. Kuna mwingine alinunua mzigo wa halua, alikuwa katumwa nao vivyo, wamepita nao wamechukua. Sasa hadi halua kweli? Halua nao unaiba halua. Wewe mtoto wa Kiislamu, mtoto unakuja kuiba halua chuoni, inaingia kweli akilini? Tujaribu kujirekebisha, na pia nawasihi sana viongozi wa madarisi wajaribu kukaa chini na wanafunzi wao. Unajua katika mkusanyiko wa watu wengi kila mtu ana akili zake. Ukishindwa kuwa control basi tunafikia huko ambako tunakofikia. Na pia mimi nitoe pole kwa wanasharifa wenzangu wote, kwa sababu uongozi ni jalala. Tupo hapa Safina bado tutaendelea kuwepo. Ilibidi leo tuondoke wote, lakini tumeshindwa kuondoka wote kwa pamoja. Tumewatanguliza leo madada zetu wote pamoja na baadhi ya watu wameondoka. Wengine tumebaki kwa ajili ya kulifuatilia hili swala. Nina imani mpaka kesho asubuhi au kwenye majira kwenye saa 4 inaweza kuwa limekamilika. Basi inshallah na kesho Jumatano tukapokamilisha hili swala ambalo limetokea lakini liko kipolisi, sisi tutaanza safari ya kurejea nyumbani.
Sawa sawa. Hakuna niseme kwamba hakuna niseme muumini ama mwanafunzi wa aina yote ambaye amepata madhara katika itikasi ile ya jana.
Unajua miamko ipo, lakini kutokana na Sharifa ni taasisi kubwa, Sharifa ni darasa kubwa. Kuna wengine unajua wanajitahidi sana kutaka kufuata nyayo za Sharifa, lakini hawawezi. Waje tuwafundishe, tuwaelekeze kwamba sisi tunafanikiwa wapi. Miamko ipo, lakini sisi kama viongozi tulijitahidi kuidhibiti na kwetu tulifanikiwa tukishirikiana na uongozi mzima wa Safina wenyeji wetu. Kwa hiyo tulidhibiti hili swala tukafanikiwa kwa 100%. Kwa hiyo mwamko ulikuwepo, hakuna mtu aliyopasuka, hakuna mtu aliyejeruhiwa. Tulijaribu kuzuia hizo kitu na kwa tulifanikiwa kwa asilimia kubwa. Ila tu naendelea kusisitiza viongozi wa madarasa wajaribu kukaa chini na wanafunzi wao waelekeze taasisi za Kiislamu zilikuwa ziishi vipi. Dufu sio uadui, dufu sio ugomvi, au majamvi sio uadui, majamvi sio ugomvi. Pale anaswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unapokuja na nia yako, unapokuja na lengo lako lingine, inakuwa haiendani kabisa na taasisi yetu. Alafu na kingine labda niwakumbushe, unapokwenda kwenye ambako si maagano au labda si kwenye jamvi, usipende kwenda na matokeo yako kama mpilani. Tumeona clip zimetumwa kwamba hao nao wamezidi, sio Safina wamejenga mlango sio wa mabati, sijui nini, hakuna mlango umeuona wapo.
Hebu tukague wote mlango wa mabati ukoje. Mpenzi mtazamaji wa Swiratwa, kama unavyoona huu mlango wa mbao sio wa mabati, si ndio mwalimu?
Huu mlango ni wa mbao. Kitasa kikubwa. Lakini kilikuja wewe wamepiga hapo. Umeona kitasa kimefumuka hivi. Wamekuja wamevunja.
Sio wa mbao.
Sio wa mbao.
Wala sio wa kioo.
Bwana, yani mlango ukiangalia thamani yake mlango sijui tueleze vipi, lakini wamekuja kuwatia dosari wenzao. Watu wamepambana. Wamemwomba Mwenyezi Mungu, wamekaa chini wanakesha usiku na mchana. Na sio kama walikuwa waone, wanaona na wanashuhudia watu wanapambana. Leo watu wamefanikisha, wanakuja kuwarudisha nyuma katika mazingira. Mimi nasema Mwenyezi Mungu hawa watu atawahukumu.
Inshallah.
Sisi hatuna uwezo wa kuwahukumu, ila Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu mwenyewe kawaona walichokifanya, sisi hatukuwaona, ila yeye atawahukumu. Ila la mwisho kabisa, tunatoa tahadhari kwa yoyote yule, unapokutana na Sharifa uje kwa adabu.
Na muibiwe pia au?
Uje kwa adabu. Sisi hatujai kuibiwa. Hii imetokea kama dharura tu. Na dharura imetokea kwa sababu ya chuki ya watu wanaichukia Safina.
Mwalimu, mimi tuishie hapo, lakini nataka kujua neno la mwisho ama tukio la mwisho. Tunarudi da mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12. Jambo liko wapi?
Kwanza si niseme kwanza, unajua viongozi watu na furaha kubwa sana kwa kuaminisha wana Sharifa na wana Safina wa taifa. Kwa tuna shughuli moja kubwa sana tunaiandaa kwa kujipongeza kwa ajili ya kutoka sisi wenyewe kwa wana Sharifa. Ipo miamba tutaiita pale. Kwa sababu Dar es Salaam kuna watu wanajiita miamba afu sio miamba.
Akina nani?
Wapo wengi tu wanajijua, haina haja.
Mwalimu katibu, mimi nataka kujua. Wewe usianze tena kuniambia sijui nani. Wewe niambie tu nani.
Bwana, wapo tu.
Miamba nani?
Wapo, unapojisifu, unajua unapojisifu sana sio kama watu hawakusikii. Afu mwisho wa siku ukikutana na watu wanaojua zaidi unakaa chini.
Nani sasa miamba?
Yaani miamba wako wengi shehe, ukitaka kuona siku hiyo wewe njoo Sharifa.
Islam.
Sijataja Isla, sijataja Sijataja Azali.
Au Azali ndo miamba. Sasa miamba nani? Miamba
Kwanza hao miamba au sio miamba? Wote mimi nimepiga.
Sasa ndio umesema mwenyewe miamba.
Wapo miamba wanajiita miamba.
Ye, wepi?
Miamba bwana, hata mtoto mdogo anaweza akajifaa kavimba.
Akajiita
Sio mwamba, sio lazima awe mtu mkubwa. Mwamba hata mtoto mdogo kaja juzi tu anajifunza dufu, anataka kumvimbia mtu. Yaani anajiona yeye mwamba. Kwa hiyo mwamba wangu mimi nizungumza, mimi sijamzungumzia Azali, sijamzungumzia sijui Isla, sijamzungumzia sijui Swifa.
Ila wote wanaojiita
Ila wote mimi nimepiga. Swiratwa Online inaona live. Kama wanabisha basi inshallah siku nenda nao waje wazungumze. Bwana shughuli fulani mbona nilikukalisha, waseme. Kidufudufu, lakini maneno ya kidufudufu haya. Wote hao mimi nimeazibwa, wote nimeazibwa.
Mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, asante kwa kuwa nasi mwanzo mwisho. Endelea kusubscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV. Nikushukuru kwa kuweza kutazama, lakini pia kwa kuweza kuwa mbora zaidi wa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Langu jina ni Ramadhani, nyuma ya kamera ni Mbappe ambaye ameweza kutufikisha hapa. Nikuendelee tu kukusihi kwamba tarehe 21 mwezi wa 10 2023 ni usiku wa waungwana pale Swiratwa Mustakima. Bana, Safina bado wana usiku wa gahawa. Leo tukitoka hapa bado kuna tukio lingine. Tukio gani? Endelea kuwa nasi. Bado kuna mtu anahisi kwamba wamemaliza. Bado Safina bado hajamaliza, wanalao jambo. Nini ambacho watasema? Tuangalie katika miendelezo ijayo. Ila Safina Naja bado anawapongeza wale ambao waliokuwepo wote kabisa katika mwanzo wa shughuli, lakini pia wanatoa shukrani kwa vile ambavyo wewe umekuwa bora kabisa kufuatilia mwanzo mwisho matukio. Niseme asante, inshallah.